Tovuti ya gazeti la kila siku la nchini Marekani USA Today tarehe 13 mwezi huu wa 8 wameandika makala yenye kichwa cha habari kisemacho "Liked Beyoncé's Black is King, 10 African Artists for Your Playlist, including Burna Boy and Tiwa Savage." Je, umeipenda Black is King ya Beyonce? Hii ni visual album yake Beyonce ambayo ameachia hivi karibuni, kwamba wasanii 10 wa Afrika kwa ajili ya playlist yako, wakiwemo Burna Boy pamoja na Tiwa Savage. Lengo la makala hii ni kuwatambulisha watu wa Marekani na duniani kote wasanii 10 wa Afrika ambao ni wazuri, wanafanya vizuri na ni vyema kuwa na nyimbo zao katika playlist zao. Kwa hiyo hawa ni wasanii 10 ambao wamependekezwa na USA Today. Msanii wa kwanza ni Tiwa Savage ambaye hapa ameeleza historia yake, amefanya vitu gani, kwamba ana umri wa miaka 40, na kuelezea kwamba pamoja na kwamba yeye ni msanii mkubwa, ana fanbase kubwa, bado ameendelea kuwa mtu humble, mnyenyekevu. Wamenukuu interview ambayo alifanya na Billboard, lakini pia wameweka ni Instagram yake, weka picha, wameembed, wanasema kuembed kwa mambo ya website, picha yake kutoka katika page yake ya Instagram. Msanii mwingine ni Burna Boy ambaye wamemuelezea pia jina lake halisi ni nani, ameanza kufanya kazi muziki, ameanza kazi ya muziki lini, album zake, performance ambazo amewahi kuzifanya, na vile vile kwamba amewahi kutajwa kuwania tuzo ya Grammy, na kwamba ana album yake sasa hivi ambayo imezinduliwa siku ya Alhamisi ambayo inaitwa Twice as Tall, na kwamba ni album ambayo imetayarishwa, executive producer akiwa ni Diddy. Wametoka hapo wamekwenda kwa Maleek Berry. Huyu ni msanii wa Nigeria lakini ambaye amezaliwa London na amekuwa akifanya muziki vizuri kabisa. EP yake wameitaja inaitwa Isolation Room, na pia wameweka Instagram yake kama ambavyo kwa Burna Boy na Tiwa Savage. Alafu Davido wamemweka pia kwenye orodha hii. Wameeleza kwamba wimbo wake 4 ni wimbo ambao ulimpa mkubwa sana duniani na mafanikio makubwa, na kuelezea kwamba amewahi kuingia kwenye Billboard na vitu vingine vinavyomhusu. Amemshirikisha Chris Brown katika ngoma yake ya Blow My Mind pamoja na mafanikio mengi, na kuweka pia Instagram yake kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine hapo juu. Kutoka Tanzania ameingia hapa katika orodha hii ya USA Today ni Vanessa Mdee. Vanessa amemwelezea kwamba pamoja na kwamba ni msanii, ni mtu wa televisheni, mtangazaji wa radio vile vile, na amewahi kuwa jaji wa East Africa's Got Talent. Ameelezea kwamba ni msanii aliyekuwa anasoma katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki, lakini aliamua kwenda kufanya muziki baada ya babake kuwa amefariki dunia. Na wanasema Vanessa anaimba Kiingereza pamoja na Kiswahili, akiongea na OK Africa 2019 kuhusiana na Kiswahili kwamba ni lugha ambayo ni ya kimashairi sana, na anasema kwamba ni muhimu sana kwake kuimba Kiswahili. Na wameweka pia picha yake Vanessa kutoka kwenye Instagram yake. Hii picha inamuonesha akiwa studio na ni picha hivi karibuni ambayo ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Msanii mwingine ni Mkongo ambaye anaitwa Ya Levis. Wamemuelezea pia kwamba ana EP yake iitwayo El My Love, na kuelezea kwamba mara nyingi sana huimba Kifaransa na kwamba amekuwa na ni mwanamuziki anayefanya vizuri. Unaona? Alafu akaweka hiyo ni video yake kama unavyoiona. Mwingine ni Sho Madjozi, wamemweka pia katika orodha hii, na yeye wakimuelezea jina lake halisi ni Maya Wegerif, na kwamba amefahamika mno kupitia ngoma yake John Cena ambayo ilitokana na mwanamieleka maarufu wa Marekani John Cena. Amesema pia aliwahi kufanya interview na Kelly Clarkson, na siku hiyo akawa amekutana na John Cena kwa sababu ni mtu ambaye amemuinspire, kwamba ametokea Limpopo huko South Africa, na kuelezea kwamba anaimba kwa lugha tatu, Kisonga, Kiswahili pamoja na Kiingereza. Na pia ameweka picha yake kutoka kwenye Instagram. Wamemweka vile vile Yemi Alade, Mnigeria mwingine ambaye ameingia hapa. Wameeleza kazi zake ambazo anazifanya na kusema 2014 alifanya vizuri zaidi na ngoma yake Johnny ambayo ndio ilimpa umaarufu, lakini pia ameshirikishwa katika album ya Black is King yake Beyonce, na kuweka pia picha yake hivi karibuni kabisa kutoka Instagram yake Yemi Alade.
Mwingine ambaye ameingia katika orodha hii ya USA Today ni Mr Eazi, Nigeria mwingine huyu ambaye anasema yeye pamoja na Burna Boy ndio ambao wamewahi kuperform katika waliperform mwaka 2019 katika tamasha la Coachella, na amewahi kufanya interview na Billboard kueleza umaarufu wa muziki wa Kiafrika na historia yake kwa ufupi. Halafu akaweka pia Instagram page yake na picha hii kama unavyoiona. Halafu mwingine kutoka Tanzania, bahati hiyo tulionayo kutoka East Africa, mwingine ni Diamond Platnumz. Wameeleza kwamba Diamond Platnumz alizaliwa kwa jina la Nasib Abdul Juma Isaac, kwamba ni msanii mwingine kutoka Tanzania ambaye taking the African music industry by storm, kwamba anauchukua muziki wa Kiafrika kwa dhoruba. Amesema ameshawahi kushirikiana na wasanii kama Davido, Ne-Yo, Tiwa Savage, Rick Ross pamoja na Vanessa Mdee. Anasema muziki wake anauelezea kama Bongo Flava style ambayo imeundwa kutoka katika nchi hii ya Afrika Mashariki, kwa maana ya Tanzania, mchanganyiko wa ladha mbalimbali, na kwamba album yake A Boy from Tandale ilitoka mwaka 2018, lakini amekuwa akiachia tu single mwaka huu 2020. Na vile vile wameweka picha ya Diamond Platnumz ya hivi karibuni tu akiwa studio hiyo ambayo unamuona akiwa anasikiliza simu, bila shaka alikuwa anazungumza na mtu. Kwa hiyo orodha wasanii 10 wa USA Today ndio wamefikia hapo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Tanzania umetuwakilisha Vanessa Mdee pamoja na Diamond Platnumz. Bahati mbaya ni kwamba Vanessa Mdee ndio hivyo, yeye alitangaza kwamba ameacha kujihusisha kabisa na music industry kwa sababu ya jinsi ambavyo muziki umempelekea kuingia kwenye depression na vitu kama hivyo, kwamba hajihusishi na music industry, atakuwa anafanya tu tofauti na vile ambavyo imezoeleka. Kwa hiyo ni sad, ni bahati mbaya kikweli, kwa sababu Vanessa bado anazidi kutambulika na kama hivi ambavyo unaona USA Today wameweza kumtambua. Lakini ni kitu kizuri mno kuona kwamba Tanzania tupo kwenye ramani vizuri mno, kwa sababu ukiangalia wasanii wote wengine waliotajwa, kasoro mmoja tu wa Kongo, wengine wote ni wasanii kutoka Nigeria. Lakini Tanzania tumetoa wasanii wawili katika orodha hii ya USA Today. Google ufahamu ukubwa wa USA Today, gazeti la kila siku na jinsi lilivyo kubwa. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kikweli kwetu sisi wa Tanzania kuingizwa kwenye orodha hii, Diamond pamoja na Vanessa Mdee. Hongera sana kwa Vanessa, hongera sana kwa Diamond Platnumz. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.